Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Kuzaa si kupata, kupata ni majaliwa. Allah atustiri na vizazi vyetu. Huko nchini Oman, kijana mmoja aliyetajwa kwa jina la Ali amemuua mama yake mzazi kwa kumchoma kisu na kusababisha kifo chake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wana ndugu, mimi ndugu yenu Nasoro Muhammad Alkarne kutoka Omani. Napenda kuwafahamisha iliyotukuta leo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaye ndugu yetu anaitwa Asha Musa, wengi mnamfahamu, yuko huku Omani miaka mingi. Leo mnamo saa 10 aligombana na mtoto wake akiitwa Ali, na yule Ali akachukua kisu na kumpiga mama yake na kumpiga kile kisu hadi mama yake akafariki. Kwa hiyo alivyomaliza kumpiga kisu mama yake akaruka juu ya nyumba ya ghorofa, na yeye amevunjika miguu, yuko polisi yeye, hospitali ya polisi. Na sasa hivi polisi wapo katika nyumba ya marehemu Asha na wameshachukua mwili wa marehemu Asha na kuupeleka hospitali, na inshallah kesho itakuwa labda maziko, hatujajua kinachoendelea.
Kutokana na matukio kama haya kukithiri katika ulimwengu, kwani hata hapa hivi karibuni katika vijiji vya Paje na Mwejuu, wiki za hivi karibuni watu wawili wameuawa kwa kutumia kisu. Zinjibar TV imezungumza na Sheikh Salum Maridhia, anazungumziaje mitihani hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wote watazamaji wa Zinjibar TV na ulimwenguni kwa ujumla, kuna wimbi sasa hivi limeingia katika dunia la kuuana uana. Tena mbaya zaidi, watu wanawaua wazazi wao na wanawaua watu wa karibu yao. Subhanallah, inasikitisha. Tumepata klipu ambazo zimetokezea katika siku ya jana nchini Omani saa 10, mtu anamchoma kisu mama yake aliyemzaa. Mama aliyemzaa, kijana wa kiume mukallaf tayari anasubutu kuchukua kisu na kumchoma mzazi wake. Limetusikitisha sana, limeusikitisha ulimwengu, na ni jambo ambalo hatukulitarajia kama linaweza likatokea katika karne tuliokuwa nayo sasa. Maana mambo haya walikuwa wanafanya majahil zamani, walikuwa hawana dini na wala hawafahamu sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sheria inatuambiaje? La taqtulu nafsu allati harrama Allahu illa bilhaqi, msije mkaua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuua isipokuwa kwa haki, mpaka sharti zitimie zile za haki ya mtu aliyezini, kupigwa mawe na sheria kadha kadha, lakini si kumuua mtu mzazi wake. Unadiriki kuchukua kisu kwenda kumchoma mama yako aliyekuzaa, unatarajia malipo gani wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unatarajia nini kitakoshukia, laana ya namna gani? Ikiwa Mungu amesema walam takul lauma uffin, usije ukamwambia mama yako au baba yako amekutuma sokoni au amekutuma ukamfanyia yani mama sasa una kera. Tumekatazwa kutoa neno hata kalima hii kwa mzazi. Iweje leo udiriki kumkata uhai wake na kumtoa duniani? Una malipo gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni mambo yameenea. Omani imetokezea hichi, hata Zanzibar juzi kuna mtu mmoja amemuua anayesadikiwa kuwa ni mpenzi wake. Maana yake ni mwanamke ambaye anataka kumuoa na hakuweza kumuoa. Mwanamke alikataa kuolewa. Baada ya kukataa kuolewa, sintofahamu iliyotokezea, jamaa kala kisasi, mimi nitamuua huyu mwanamke, na kamuua, kamkata kata kwa visu, tena barabarani, watu wanapita katika ardhi ya Zanzibar, maeneo ya Paje, akamuua. Hivi nini kinatupa jeuri hii? Lakini kubwa linaonekana hapa, maadili yamekuwa sifuri, tena pointi sifuri. Hakuna maadili, hakuna heshima. Sasa mkubwa kumheshimu mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa. Na hili jambo hili tutaulizwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Malezi ya watoto yaanze toka kwa wazazi wakiwa katika ujauzito wa mtoto yule. Malezi yanaanza kwenye mimba. Lakini ukiangalia leo mimba zenyewe zinalelewa na mziki. Kutwa we nataka kulewa, kutwa we sijui nifanyie nini, kutwa we ukimwona juu mgoje chini, majimbo ya laana. Mtu mjamzito anasikiliza nyimbo a lot, halafu vile vile na maadili ndani hamna.
Watu wanatembea uchi, mtoto anakuwa anayaona yale. Nyumbani ni kutizama tu msalsala, barnamaji zile ambazo za laana, michezo ya Kituruki, sijui michezo gani, yani kutwa nzima mtu anakaa anapoteza wakati wake kutizama hii misalsala, michezo iliyokuwa na laana. Hakuna watu kusoma Qur'ani wala hakuna kutizama vipindi vya dini. Unategemea patakuwa nini hapo? Ndio maana maadili yanaporomoshwa na wazazi wenyewe. Watoto wanazaliwa wanakuwa hawana maadili, wanakuwa sio watoto wema. Matokeo yake bangi na unga na vitu vya ajabu ajabu, akili zinaporomoka kuharibika. Anamuona mama yake kama mwanawe, anafika kumuua na kumdhalilisha mzazi wake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na hakika kwake tutarejea. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amin.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.